Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sherehe yetu kuifikia tarehe hii 8 Machi mwaka 2026 tangu tulipoachana kwenye sherehe nyingine kama hii mwaka 2025. Sherehe hii ya kusherekea siku ya wanawake duniani ilianza miaka mingi iliyopita, lakini na sisi kama Tanzania nchi yetu iliweza kuridhia itifaki za aina mbalimbali zinazohusiana na kuendelea kuwatambua wanawake, kutambua mchango wa wanawake, kuwawezesha wanawake wote kwa marika mbalimbali, lakini na kuwalinda wanawake pia kwa marika mbalimbali. Tuna wajibu wa kuwalea watoto wetu wa kike na wa kiume kwa usawa na kwa maadili ya Kitanzania na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili tuweze kuwa na jamii au taifa lenye maadili. Katika kipindi cha miaka takribani 5 iliyopita, wanawake wa mkoa wa Katavi wameweza kupokea zaidi ya shilingi bilioni 4.3 zinazotokana na mapato ya halmashauri kwa maana ya mikopo ya asilimia 10 sawa na vikundi takribani 666. Nchi yetu imefanya mambo mengi, nitataja machache, na hii yote ni kwa ajili ya kuwarahisishia wanawake, kuondoa changamoto na kero mbalimbali zinazowakabili wanawake, lakini katika kuhakikisha kuokoa maisha ya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Moja kati ya mambo ambayo yamefanyika ni pamoja na kuhakikisha kwamba fursa sawa inatolewa katika ngazi za maamuzi, lakini pia fursa sawa katika uteuzi wa nafasi mbalimbali, lakini pia kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kupunguza umaskini kupitia mifuko mbalimbali. Nataka niwahakikishie kwamba yale yaliyo mapendekezo ya wanawake kwa mujibu wa risala hiyo tumeyapokea na tutayafanyia kazi, ikiwemo masuala ya utoaji elimu ya mirathi, elimu ya ndoa, masuala ya ardhi, lakini pia masuala ya kuwa na kongani za viwanda kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamama mahiri kabisa, shujaa wetu, kinara wetu wa maendeleo katika nchi ya Tanzania, tumtakie heri kwa kumpigia makofi mengi sana. Tunamtakia heri ya sherehe ya siku ya wanawake duniani na tunampongeza sana kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuiongoza nchi yetu. Niwakumbushe kauli mbiu ya sherehe yetu ya leo inayosema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira ya 2050.
Mimi kwa niaba ya wabunge wenzangu wale wa viti maalum, lakini hata wale wa majimbo kutoka mkoa wetu wa Katavi, tunapambana kule bungeni kuhakikisha maendeleo katika maeneo yote yenye changamoto tunayawakilisha. Nitoe rai kwa wakina mama wote kujitokeza kwa wingi katika nafasi za uongozi, kugombea bila kukata tamaa. Tusiwe na roho ya kukata tamaa, tujitokeze sana kwenye uongozi. Lakini kama mwanamke, naomba niwakumbushe sana wanawake wenzangu katika swala zima la malezi ya watoto, watoto wa kike na wa kiume. Tunaona namna gani manyanyaso ya kijinsia katika maeneo mbalimbali. Hivyo nitoe rai sana kwa wakina mama wote kushirikiana kuwalea watoto walioko mashuleni. Tunaambiwa mtoto wa mwenzio ni wako, hivyo hili ni jukumu letu sisi sote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikupongeze sana namna ambavyo umeiendesha hadhara hii na sikukuu yetu hii ya kina mama, kwa kweli imefana. Akina mama wote tumependeza, akina mama safi, mkuu wa mkoa Mrindoko safi. Asanteni sana, ninawapenda sana na ninawatakia kila lenye heri katika siku hii ya sikukuu. Nawashukuru sana.